Kiswahili fasaha wenyewe wanasema lilifana. Ilikuwa ni tukio bora ambalo liliwakumbusha watu kule walikotoka, lakini vile vile pia liliweza kwa namna moja ama nyingine kuwaheshimisha bwana wale ambao kwa miaka zaidi ya 16 wameweza kuitumikia ama kuutumikia muziki huu wa Bongo Flava. Kimsingi ilikuwa ni siku nzuri kwao na siku nzuri kwa wana Bongo Flava pia ambao waliweza kuisupport. Ilikuwa ni heshima pia kumuona my brother, au sio bwana, Swebe Santana Nunda aka Montana Nunda akiwa kwenye jukwaa la Bongo Flava Honors pale, na aliweza kupewa walau dakika chache za kuzungumza mawili matatu. Kama ambavyo tunafahamu kihistoria, ni Swebe Santana ndiye ambaye alitoa jina la wanaume TMK, kwamba jamani, kutokana na haya ambayo tumekuwa tukiyafanya, tumeondoka makwetu, hatuna kitu, na huku tumekuja mambo yamekuwa magumu, lakini tunabangaiza na tunapata na tunatuma. Kweli sisi ni wanaume. Umeona eh? Kwa hiyo ndipo ambapo ilikuja ikapatikana jina hilo rasmi, na jina hilo cha ajabu ni kwamba lilikuja kupatikana mkoani Mwanza, au vipi bwana, baada ya kuwa wamemaliza shughuli fulani wakawa wamekaa na Swebe ndio akalitoa hilo jina kutokana na yale ambao walikuwa wakiyapitia. So walau pia nitampa nafasi Rashid hapa mbegani azungumze mawili matatu pia kuhusiana na kile ambacho alikishuhudia siku ya jana. Yeye alikuwa ni presenter kama ambavyo anajiita Mr Presenter kwa upande wa TVE pale. Kwa hiyo walau anaweza kutuambia namna ambavyo aliweza kulifuatilia tukio lile.
Naam, asante sana ndugu mtangazaji.
Ala.
Kwanza tuwape heshima lakini pia tumpe pongezi Bwana Sugu kwa nafasi ambayo azidi kuwapa wasanii ambao wameweza kutumikia muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu sana na of course kwa mafanikio makubwa, kwa sababu ngoma zao zimekuwa na impact kubwa sana kwenye kiwanda cha muziki, lakini pia jamii kiujumla. Jana ilikuwa ni event kubwa nzuri. Tuliona jinsi ambavyo washikaji zetu TMK ambavyo walivyokuwa wana perform, watu walikuwa wanaimba line kwa line, umeelewa sijui eh? Na nilipenda jinsi ambavyo bwana Sanesha kuna time ilibidi asimamishe zile sijui vyombo nini, alafu zikawa zinapigwa tu live, yani Nature anaimba na mashabiki, alafu mashabiki wanaimba naye mwanzo mwisho. Alichokuwa anafanya bwana Nature, alikuwa anaimba zile chorus tu ambazo alizoea kufanya kwenye ngoma zao, lakini pia zingine ambazo alishawahi kushirikishwa. Watu waliweza kuenjoy, shangwe ilikuwa la kutosha sana. Lakini pia mimi niliweza kufurahia performance ya bwana kaka mkubwa KR. KR alikuwa ni tunasema ni kama man of the match kwa upande wangu, kwa sababu jamaa alikuwa kuna time alikuwa na perform kwenye nyimbo ambazo wasanii wengine hawakuwepo pale, kwa hiyo alichukua nafasi zao. Kwa mfano kama Chege Dampa Kamoro alikuwa na perform yeye, of course yuko na Temba, lakini pia jamaa alikuwa anacheza mwanzo mwisho, umeelewa zile?
Yeah.
Yani unajua ni ngumu kucheza na kuimba hasa live, lakini jamaa alikuwa anacheza mwanzo mwisho, energy ile ile. Jamaa alikuwa na energy ya kibabe kabisa, na nilifurahi kumuona bwana, of course bwana Kalama pale. Naye aliweza ku play nafasi yake, tuliweza kuenjoy. Na mtu mwingine ambaye nilifurahi kumuona jana pale, sijua ni nani, kuna jamaa mmoja alikuwa pale, yeye alienda kutunza tu rafiki yangu, umeelewa sio? Na jamaa alitunza tangu amepanda mpaka anashuka.
Anaitwa Mchicha yule.
Mchicha. Mchicha alikuwa anatunza tu yani.
Jana wa TMK hao wamejipata nini si unajua bwana.
Safi. Alafu kizuri ni kwamba watu wakienda kumtoa mabausa wanaambia wewe achana naye huyo au bwana huyu mwanetu.
Unatoa hela.
Mtu anatoa hela afu mchute. Chane zenu hiyo. Show ilikuwa kali sana, show ilikuwa nzuri.
Jamaa alikuwa na kibunda fulani hivi cha kwenda.
Ah, hatari. Huwezi kuamini yule jamaa akiwa nani ana perform pale mbele KR, yani lazima aende pale mbele. Yani kama KR ni mwanae sana kuliko washikaji wengine au
Mimi nafikiri KR ana ile charisma ya kuwa energetic anapokuwa kwenye jukwaa.
Ni kaka Rashidi yule.
Yeah, of course, of course, of course.
Yeah.
Anyways, tuko na Chizo Drama.
Ndio jambo.
Tulikuwa naye last week na leo yuko hapa leo.
Yeah.
Na tutashare naye some stories mbalimbali, atakuwa anafanya pia analysis kwa namna ambavyo yeye anayaona mambo yalivyokuwa. Na yes, leo tuko naye tena kwa mara nyingine. Ulifuatilia na wewe kidogo kwenye Jana najua hukuwa live pale, lakini kwenye tulikuwa live TVE pia.
Bwana, sikuwa live. Nilikuwa live lakini nilibahatika kufuatilia baadhi ya matukio, lakini sikuwa sana, kwa siwezi nikaizungumzia sana. Lakini na imani tu alifanya kitu kizuri ambacho kila mtu alipenda, kwa sababu wanaume siku zote huwaga wana deliver.
Alright.
Yeah.
KR ulimzungumzia KR, eh?
Mkubwa.
Sasa KR, kama utakuwa haufahamu, KR ni mtu ambaye tangu ukuaji wake yuko fit sana. Wewe si mtu wa mazoezi pia?
Mambo yangu.
Sasa KR ni mtu ambaye yuko fit sana kimazoezi. Au sio, eh?
Oh.
Yes, na KR alikuwa na uwezo wa kucheza football kwa kiasi kikubwa sana. Kiasi ambacho wengi walikuwa wanajua kwamba jamaa anaweza kuingia, sio tayari ni player, yani kwa KTMK ki Dar es Salaam watu wengi wanamjua ni bora, yani mzuri na anaupiga, yani anaupiga sana, lakini unajua kwenye ule ukuaji pengine watu walifikiri kwamba angeweza kucheza hata kwenye maligi yetu wala manini manini, unajua, yeah.
Oh yeah. Angeweza kuja kuwa player. Oh yeah. Yeah, ndio nilichokuwa na maisha mimi hicho.
So ni moja kati ya watu ambao wanaweza ball, lakini pia ni mtu ambaye kwa muda mrefu sana amekuwa na ana dedicate maisha yake kwenye mazoezi. Kwa hiyo fitness yake ni ya hali ya juu sana. Nadhani hata jana ulipokuwa unaona the way alikuwa na dance sio tofauti na watu wengine ambao wana dance, yani anakuwa na nguvu.
Wote. Yeah, of course. Yes.
Yani tofauti na mwanangu kibonge mwenzangu pale Rich One, japokuwa ukimuita kibonge.
Hataki.
Lichi alikuwa yumo zake tu maana hata habari anatikiza tu mikono na nini.
Rich. Hamna, kajitahidi.
Kwa nafasi yake.
Kajitahidi, sio mchezo, unajua kwa sababu pale wamesimama muda mrefu na walikuwa na dance, kwa hiyo usimu tunasemaje,
Oh, of course. Masaa matatu aliperform.
Usi underrate.
usimu underrate bwana Rich One bwana, kwa sababu alipambana, au sio bwana, mzee wa baga na pizza. Penda sana baga ule mzee.
Na mimi of course, na mimi pia nilifurahi kuona jinsi ambavyo kwanza ile Sugu na KR walivyoperform nani ile ngoma yao Yamenikuta.
Yamenikuta.
Bana, ilikuwa ni shangwe noma. Kuna mtu mmoja akaniuliza pembeni pale, nafikiri inawezekana kama wimbo akawa ufahamu. Vijana wa sasa hivi, akaniambia, mbona kama hii nyimbo watu wameimba line kwa line sana, yani afu kwa hisia sana. Nikamwambia kwanza inawezekana ikawa wimbo huu wakati unatoka kipindi kile, unajua ndio nyimbo za mwanzo mwanzo kabisa za kipindi kile. Ni nyimbo ambazo watu wengi walianza kuzielewa na kuzisikiliza, lakini pia hata aina ya uwasilishaji wake ulivyokuwa, kile ambacho walikuwa wanazungumzia maudhui ilikuwa ni tofauti kidogo. Alafu watu wengi, mimi sikuwahi kuona ile performance ya washikaji wakiwa wawili, Sugu na KR kwenye ile ngoma, unajua. Kwa hiyo jana kwa mara ya kwanza nimeshuhudia, kwa sababu haya ni matukio ambayo inawezekana tusije tukayaona tena.
Kama ulimsikia KR wakati ana perform ule wimbo, alisema kabisa kwamba nataka nikurudisheni nyuma kabisa, na huu ni wimbo ambao tuliutoa mwaka 1997.
Noma.
Ushaelewa, eh? Kwa hiyo unaweza ukapiga mahesabu hapo kuanzia 1997 mpaka sasa hivi ni zaidi ya miaka 18.
Yes. No, yani, yeah, of course, ni miaka 20 na kama
Ni zaidi ya 18,
27 hivi.
28, 28, 27.
18, 18.
Eh? Miaka 20.
20, ya, 28, 20 na,
Yeah. Yeah, 28.
27, 28 tena.
ya, 28 hivi kuanzia 97 mpaka sasa hivi tuko kwenye 25, ya 28, 28 years.
25. Yeah, 28.
Kwa hiyo unaweza ukapata hiyo nani hiyo, ukapata hizo feelings
Na
kwamba ilikuwa ni zamani kiasi gani. Sasa kihistoria ule ni moja kati ya nyimbo ambazo zilitukubalisha kwamba rap ya kibongo inawezekana na inaweza ikapigwa, kwa sababu miongoni mwa nyimbo za kwanza kwanza kuwa zinachezwa redioni, Yamenikuta ni miongoni mwa hizo nyimbo. Yani 96 unajua ndio rasmi Mike Mhagama alizungumza hilo neno Bongo Flava na nini na nini. Before that Taji Liundi ndo alikuwa ameanza, si ndio, eh? Ameanza pale, so nafikiri ile radio ilianza 94. So kuanzia 95 hapo kina Taji wakawa na jaribu kudokoa dokoa, walikuwa wakipewa dakika 5 za mwisho kupiga wimbo mmoja. Kwa hiyo kufika 96 hapo mpaka 97 bado ni miaka ile ya awali kabisa. Sasa Yamenikuta ni wimbo ambao kwanza ulienda viral sana, na hii ni kwa sababu ulikuwa ni wimbo ambao ulikuwa una quality.
Yamenikuta ulikuwa na quality tofauti na zile ambazo tulikuwa tunazisikia zamani.
Sahihi.
Ukirudi nyuma huko ukisikia zile Cheza Mbali na Kasheshe,
Cheza Mbali na Kasheshe.
zile zilikuwa quality yake ilikuwa ya chini sana, na ugomvi wa radio ilikuwa ni kwamba zile ngoma hazina quality. Sasa Amenikuta ndio miongoni mwa zile ngoma ambazo zilikuwa zinaanza kuwa na quality.
Ilikuwa media friendly.
Yeah, kwa hiyo ikaanza kuzunguka. Mimi nakumbuka alikuwa dogo sana, nilikuwa naisikia, na ule wimbo ndio ulisababisha vijana wengi wakaanza kupenda rap pia, kufuata maneno ya Keyara ama ile verse ya Sugu.
Rap. Yeah.
Kila mmoja alikuwa na meza yake. Ndio maana jana unaona kila mmoja alikuwa anakwenda neno kwa neno, kwa sababu ulikuwa ni wimbo maarufu sana ile 97, 98 mpaka 99, kwa sababu zamani ulikuwa wimbo unaweza ukakaa kwenye chat kwa muda mrefu.
Yeah. Neno, yeah. Sana.
Sure.
Hakukuwa na, yani wimbo unaweza ukakaa nao, yani ukawa unaendelea kusikiza kila, kwa sababu hamna options kwanza kama hizi sasa hivi nini.
Maingizo mapya machache.
Ndio maana ulikuwa kwa mfano ukipata album, let's say kama unapata album ya Tupac ukiwa nayo, yani unakaa nayo na bado unaiona tamu, yani kila siku unaisikiliza, una uwezo. Lakini sasa hivi unaweza ukasikiliza album ya msanii kwa mfano wa Mtoni, let's say unaweza ukamsikiliza Kendrick Lamar leo, wiki ushamchoka ukamtafuta sijui Big Sean, ukamtafuta mwingine na mwingine na
Yeah, sure.
Kuna option nyingi manake.
mwingine. Yeah, una options nyingi. So hiyo ilikuwa ni baadhi ya vitu vya msingi ambavyo vilikuwa vinasababisha ile Yamenikuta iwe vile. Nilikuwa nimekaa na jamaa mmoja hivi, alikuwa anaonekana kama dingi hivi. Yani kwa kimuonekano kama dingi hivi, alikuwa piga zake, piga mkanda nje fulani nini, katulia pale, ananyonya nyonya maji kidogo, nimekaa naye hivi pembeni.
Afyonza.
Kwa sababu kule nilipokaa mimi kidogo kulikuwa kuna watu fulani hivi corporate walikuwepo sana.
Kwa jinsi watu wakishua.
Kwa hiyo pale yule jamaa sikumtarajia kwanza kwa namna ambavyo alivyokuwa anavyoonekana, na nilifikiri labda kaletwa na bebe, kumbe alikuja peke yake.
Yeah.
Jamaa alikuja peke yake. Kwa namna ambavyo alikuwa alivyo, sikumtarajia kumuona kwamba ana rap zile song. Unajua kuna mionekano fulani ambayo unaona mtu fulani mtu mzima, but kwa jinsi ambavyo alikuwa ameonekana, alikuwa anaonekana kwamba huyu ataweza kweli kuzura.
Yeah, sure.
Bana, alikuwa anadondoka na moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, yani fresh kabisa,
Nyingine.
Line kwa line.
line kwa line mwanangu. Nikaa napiga piga naye story pale na nini, baadaye nikakutana na John Delinga.
The everlasting.
Kwa tukakaa pale kidogo pia tukapiga piga story. John Delinga alikuwa anafurahia kwa sababu John Delinga ni moja kati ya watu ambao wamesababisha sana mafanikio hasa vijana wa Temeke. Kama utakuwa unakumbuka, alifanya kazi na Gangwe Mob kwa muda mrefu sana, na yeye ni shabiki mkubwa.
Yeah.
Alikuwa na the way ambavyo alikuwa na promote Gangwe Mob, yani John Delinga alivyokuwa, watu walikuwa wanamuona kama ni mtu fulani Marekani kwa sana, lakini alikuwa na upendo sana na ile rap ya Uswazi. Gangwe Mob aliwa promote kwa nguvu sana. Nakumbuka ule wimbo wa Nje Ndani alikuwa anaupenda mno kwenye kipindi chake cha usiku ya alikuwa na ile kauli ya we watu wanataka goto, ndo alikuwa anaipenda sana ile ya John Delinga.
Kwen, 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 kwen. We.
So ni memories ambazo zilikuwa zinapatikana pale.
Shout out kwa JD.
Yeah. So kimsingi bwana, jamaa walitisha sana.
Yeah, afu pia nilipenda kuona kumuona Bwana Inspector Harun Babu alipoweza kumleta stejini asali wake wa moyo ambaye aliweza kumuimba na sasa hivi wana familia, kashakuwa bi mkubwa.
Inspector hizo ndo zake hizo.
Alileta pale watu walipiga shangwe la kutosha sana. Yaani unajua
Inspector na ile mama, ile mama anaipandisha sana pale kwenye mitikasi.
safi kabisa mastejini, safi safi.
Yeah.
Yeah.
Aisee, sawa basi tunakukaribisha kwenye The Classic ya leo kwa mara nyingine tena. Tulikuwa tunajaribu kufanya kama recap hivi ya kile ambacho kilikuwa kimejiri jana kwenye Bongo Flava Honor ya TMK wanaume, na leo ambacho tulikuahidi ni kuwa tutakuwa na One the Incredible hapa, so tunamtarajia yeye aweze kufika hapa na tutaweza kushare naye mawili matatu ambayo yanatoka upande wake. Kusema kweli, yeye ni moja kati ya rappers ama MCs ambao wanatajwa kuwa na ujuzi sana, skills kwa kiasi kikubwa sana, akiwa anatumia lugha mbili kwa ufasaha kabisa, Kiingereza na Kiswahili. Ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wanaiwakilisha hiyo inaitwa bilingual rap kwa muda mrefu sana kabla ya vijana wengi kuiendeleza hapa karibuni pia. Na One atakuwa hapa, tunamtarajia leo, tutashare naye mawili matatu hivi, lakini pia kufahamu yale ambayo hatuyafahamu kutoka kwake akiwa amekuja leo kwa mara ya kwanza kabisa. Sasa tutarudi zetu kidogo kwa ajili ya kupata burudani hivi wakati tunaendelea kumsikilizia Mzee wetu hapa One the Incredible leo, na wakati huo pia tutaendelea kupata walau burudani mbili tatu hivi. Kuna moment ambayo Juma Nature alikuwa anajaribu kupitia baadhi ya vibwagizo pale za ngoma zake, au sio? Utakuwa unakumbuka pale ngoma zake na zile ambazo ameshirikiana.
Ya, nafikiri mimi
Kwa mfano alipiga kibwagizo ni tunaita chorus, eh? Alipiga Zali la Mentali pale, aliimba kidogo Nampenda Nani pia ambayo ni wimbo wa Mike T.
Ile watu walifurahia sana ile.
Yeah. Na kulikuwa kuna aina nyingi sana za ngoma ambazo waliweza kuzi.
Ilipigwa Aquilina pale.
Yes, Aquilina bwana. Aquilina nadhani ni moja kati ya ngoma nyingine ambayo iliwaamsha sana watu pale kwa kelele.
Yep.
Utakuwa unakumbuka vizuri, eh?
Na vile vinanda fulani vile mwanzoni pale.
Queen, Queen, Queen. Bwana Majani apewe heshima yake.
Yeah. Shout out kwa ile band pia. Nadhani band ile ilikuwa ni ilifanya kazi poa sana.
Nafikiri wamekuwa hivyo, wamekuwa ni wale wale, si ndio siku zote?
Right? Of course, band ile huwa ni ile ile na huwa wanafanya mazoezi pale almost kwa muda mrefu kidogo, manake kama hii nimeona wakiwa wanafanya kwa zaidi ya mwezi hivi, nimekuwa nikiona.
Na kitu ambacho nimependa after show kuwa kali, yani show ili watu walipokea vizuri, nafikiri paka bwana Empire mwenyewe, nani yule? Nani mzee wa Empire mwenyewe, Big Boss pale, alisema kwamba itabidi kila mmoja baada ya show pale au vibana atakula 500 500.
Alright.
Yeah, na
Moja kati ya vitu vizuri. Jana wazee wameokota sana. Kwa hiyo tunaweza tukawatafuta leo.
alafu pia wamepewa taarifa nyingine kwamba
Kasoro Rich One tusimtafute.
kwa nini?
Ah, upa umi kitu kwa Rich One? Ah, umi kitu. Wale sawa. Let's have this one basi, wakati tunaendelea kusikilizia kidogo na kumsubiria pia One the Incredible.
Yep.
Hii hapa ni ngoma nyingine ya TMK Wanaume ambayo ilishangiliwa sana siku ya jana na zilikuwa ni miongoni mwa zile za kwanza kwanza kabisa kwenye ile playlist ambayo walidondosha jana, inaitwa Nyumbani ni Nyumbani. Tutarudi. Kila mtu alichukua time yake na nini kwa wakati ule, lakini siku ya pili meneja alienda kumcheck Lil Flip akakuta alipofika, anasema alipofungua ule mlango akakuta ni kama kuna moshi mwingi, yani unaona moshi mwingi, alafu akakuta kuna watu wengine ndo wanaamka, wengine wameanguka, wamelala, kila mtu kalalia. Ushaikuona zile videos ambazo zinaanza kama
Watu wamesha, yani wako hangover.
msanii anaingia kwenye jumba afu huyu nguo zimetawanyika, ni sasa hiyo ilikuwa ni real, yani sio ya kuigiza.
Yeah.
Yeah.
Sio ya kuigiza kwamba ilikuwa ndio iko hivyo.
Matukio ni mengi sana usiku.
Akamkuta yeye kalala na wanawake kadhaa, yani sio mmoja wala wawili, yani hajitambui, yani unajua wamekula sana vitu. Kwa hiyo meneja ndo akaanza kuisafisha ile mess pale na nini. Kwa hiyo amekwenda amemaliza kila kitu mpaka kuja kumweka sawa. Kuja kumcheki akamkuta na dola 50,000 katika dola 500,000 ambazo alikuwa nayo siku moja tu nyuma yake, dola 50,000.
Do. Ilibaki 50,000. Kwa dola kama laki.
450,000 zilitumika ndani ya usiku mmoja, yani si zaidi ya masaa 24. Kwa hiyo ile idadi ya watu na nini, nadhani pia kuna matumizi mengine makali zaidi aliyatumia kabla ya kuanza hizo sherehe yani. Kwa hiyo ikawa imeenda hivyo, dola 50,000 ikawa ndio maana Lil Flip alitamba kipindi kifupi sana, kama utakuwa unakumbuka vizuri. Yani kipindi kifupi baada ya hiyo ngoma zikafuata kama track mbili hivi, alivyoshuka aka drop mazima yani.
Yeah. Unajua moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo wasanii wengi hawataki kukubaliana nayo ni kutokuwa na elimu ya fedha. Umeelewa sijui? Na hata wao wenyewe wamekuwa hawahitaji, au labda wakipata watu hawataki watu wawaambie kwamba bana sikiliza, weka akiba. Unajua zile yani unakuta msanii mshikaji wangu drama, wewe utakuwa nani wewe? Yani unajua zile sio professional. Sio mtu ambaye anaweza kama bana sikiliza, sasa hivi lazima tuweke akiba, lazima tuwe na mipango, lazima tufanye hivi, tuende hivi na hivi na hivi, kwa sababu kuna baada ya hichi ambacho tunafanya. Leo tunatengeneza hits, lakini ukumbuke hits yoga inaweza tukakaa baada ya miaka hata 8 ndio kufanya hits nyingine ambayo ikatuletea hela nyingi zaidi. Sasa kipindi kile ambacho tunasubiri hits nyingine ambayo itafanya biashara, je, tuna akiba ambayo tunayo? Sasa wasanii wengi Wana hiyo changamoto ya kutokukubali ukweli kwamba kuna lazima wa kuwa na elimu ya fedha, au kama sio elimu ya fedha basi tafuta mtu ambaye ana elimu ya fedha ambayo itakuwa rahisi zaidi kwa ajili ya kumaintain nafasi yako kwenye muziki ya of course na biashara kiujumla.
Ndio tunarudi pale pale. Team, rundo lingi la watu lile nyuma pale wanakuwa wamejaa kila sehemu unaotembea. Wale watu wanakusaidiaje?
Tagi.
Unaelewa?
Niko na wanangu.
Sababu kama issue unayozungumzia sasa hivi, mtu wa tunasema mshauri wa masuala ya kifedha. Kwa nini asiwepo? Hawa watu 7 8 wote wanakulinda nyuma, yani kwa kipi hasa? Unaelewa?
Sometimes nilisikia siku moja story moja ya msanii mmoja alisema yeye ni kama utahitaji kufanya naye kazi basi lazima wewe umzidi mawazo. Umeelewa sijui eh? Mimi labda na exposure na connection, nafahamu biashara ya muziki, alafu unataka kufanya biashara, maana yake labda uwe meneja au uwe mtu fulani kwenye biashara yangu ya muziki, alafu mawazo yako tumefanana, mimi tumefanana mawazo, ni ngumu mimi kutoboa kwa sababu naweza nikafanya mwenyewe kama tayari wewe na mimi tunafanana mawazo. Lakini kuna msanii mmoja, sasa kumtaja jina.
Nani wamesema hivyo? Ah, okay. Ah, yani kwa sababu he is right, yani najaribu kufikiria kwamba ana make sense yani, yeah.
Yeah. Anamaanisha. Yeah.
Ana make sense, lakini mimi na beg to differ kidogo. Najua sio kwa sababu namwajiri manager kwa sababu amekuzidi sana exposure au vitu kama hivyo. Unajua ni katika mgawanyo wa majukumu tunasema.
Naam.
Umeelewa? Kwa sababu unapokuwa msanii, unajua mziki una wivu. Kama ni rapper inatakiwa uwe full time rapper. Kama mwalimu alivyo. Au kama alivyo banker, alivyo vyovyote vile. Umeshanielewa? Kwa hata kama unakuwa na mitikasi mingine au ndani ile ile inayozunguka mziki, kuna watu ambao wana take care, wana handle hizo business zingine. Lakini wewe as an artist inatakiwa focus na nini? Na muziki. Kwa unavomwajiri mtu au manager tuseme au mtu yote kwenye timu yako, si kwa sababu amekuzidi, ila ni katika kukusaidia nini?
Majukumu.
Majukumu. Kwa ukisema unatafuta mtu ambaye umemzidi peke yake, haitakuwa right, kwa sababu sio kwa sababu yeye anatakiwa kuongoze, ila inatakiwa mjiongoze, yani wote kwa pamoja, yani mna share ideas kwamba bwana kuna kitu kimoja mbili tatu tunakifanyaje? Wewe ukatia wazo lako, yeye akatia wazo lake, mkatembea. Lakini hii mentality ya kwamba manager lazima amekuzidi kila kitu sio kweli.
Okay, mimi nilikuwa na nimesema ina make sense kwa kuzingatia nukuu ya, kuna nukuu nzuri sana maarufu nasema ya 50 Cent.
Yeah.
Alikuwa anasema kwamba mimi sikusoma ama mimi sikwenda Harvard, lakini watu wanaonifanyia kazi walienda. So 50 Cent anaitumia kwamba yeye hakusoma ila watu waliomzunguka wameenda shule. Ndio maana nikasema akiwa anatumia kama 50 Cent anaweza ku make sense, kwa sababu kuna mwingine anajijua kabisa kwamba mimi ni mweupe. Yaani yuko kuna mtu anajijua kabisa mimi ni mweupe ila mimi
Sahihi.
Yeah.
nina talent.
Yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Kwa sababu kwenye maisha kuna vitu vya aina hiyo. Unaweza ukawa mzuri kwenye sehemu moja lakini ukawa una udhaifu sehemu nyingine. Mfano kuna kocha mmoja amefariki karibuni, yule mzee wa Sweden, kocha wa mpira miguu anaitwa Goran Eriksson.
Yeah. Erickson.
Alikuwa kocha wa England, sawa. Yeye aliweka wazi kwamba sio mzuri kwenye matumizi ya kifedha. Kwa ilibidi aajiri watu yani wa kusimamia pesa yake. Na mwingine pia David Moyes alipohamia Manchester United, naye alifanya hivyo pia kwa watu wa kusimamia fedha zake. Pamoja na yote, kwa Goran Eriksson amefariki akiwa na madeni, unaweza ukaamini. Yani pamoja na kwamba alijitahidi kufanya hivyo, kwa sababu sasa nafikiri alipata na wapigaji na nini, lakini bahati nzuri ama mbaya ni kwamba yeye mwenyewe ni kama maisha yake hapo kipindi cha mwishoni hiki kama aliamua kujitoa zaidi kwa jamii inayomzunguka. Kwa hiyo fedha zake na nini, hakuwa yani ule utajiri wake alikuwa kama ameusambaza kusaidia watu na nini ya ingawaje sasa katika watu wengine huko ndo ambao walimfanyia visivyo.
Katoa sadaka tunasema.
Kwa hiyo kwa mantiki kama hizo, kama hiyo ya 50 Cent kwamba anajijua kabisa kwamba mimi shule hamna, lakini nimeajiri watu ambao wanaweza kunisaidia, that's why yuko pale alipo. So wakati mwingine ina make sense, isipokuwa tu kuna umakini ambao Bwana Chizo ameugusia hapo.
Sure.
Unaweza Ukahitajika sana kwa namna ambavyo haya mambo yanavyoenda.
Hiyo ambayo umezungumza naweza nikaunga hoja, nikamuelewa kwa sababu kuna time sometimes mnaweza mkakuwa pamoja. Umeelewa eh? Wote mnafanana mawazo, lakini pia wote mna ndoto moja na wote mna vision moja, mnaweza mkakuwa pamoja ikiwa mmekubaliana. Bwana sikiliza au vipi bwana? Inawezekana hatufahamu, hatuna sana experience, lakini tupata experience ndani ya mchezo tukikubaliana pamoja.
Kabisa.
Mfano, kuna msanii ambaye inawezekana labda wanaofahamu management yake ni watu wake wa karibu, lakini watu wengi wafahamu waga anasimamiwa na mtu au yukoje, kwa nini mpaka leo bado ana maintain, lakini kwa nini mpaka leo bado unaona anapata deals mbalimbali za uambassador, anapiga matangazo. Mtu kama AY ana muda mrefu kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, lakini hujawahi kusikia AY anafanya kazi na fulani.
Yani hata kama hapo chini hiyo.
Umeelewa si? Ni kwa nini?
Mi nafikiri sema, unajua nilikuwa nawaza hata juzi, unajua industry yetu ilipofikia sasa hivi ni kwamba vitu vingi, tuseme cheni ile imeongezeka, lakini vitu vingi pia vimekuja kwenye spotlights.
Yeah.
Unaelewa? Haikuwa necessary sana mpaka watu wamfahamu meneja wako, lakini nafikiri ni mambo ya utandawazi yalivyokuwa sasa hivi. Unajua kila mtu anayekuzunguka akijiatachi vizuri na wewe, basi anakuwa naye kwenye spotlight pale. Ndio maana umeona sasa hivi kuna videographers ya wa wasanii, lakini naye anakuwa maarufu kwa sababu yupo na msanii. Kwa hiyo nafikiri ni nature tu ya industry ambavyo imekuwa sasa hivi imeruhusu hiyo mianya, lakini hakuna ulazima sana wa mashabiki kufahamu nani anakumanage. Sidhani kama kuna ulazima sana.
Yeah.
Lakini inawezekana yeye na watu wake na timu yake nyuma huko ambayo inafanya mambo, lakini hakuna sababu ya kufahamika. Otherwise kama mtu ambaye kuna namna yote anataka kumreach AY, nafikiri akiwa na hiyo nia atawapata. Kwa nafikiri atawajua.
Atawajua.
Unajua swala ni kwamba mimi na wewe labda sasa hivi tunamtafuta AY tukiwa tuna dhamira kweli kwamba tunataka tuzungumze na AY, kuna 1 2 3, tutaikuta timu. Mimi na imani hiyo.
Of course.
Yeah.
Sawa, bana, tuko ndani ya The Classic hapa. Tutarudi baada ya matangazo yafuatayo, wakati ambapo tunajaribu kuangalia pia kama mgeni wetu atawasili hivi ama la.
TikTok, Capital E.
Tuko tunajaribu kuangalia pia namna ambavyo mgeni wetu kidogo kama ataweza kukimbizana na ratiba na mambo yalivyo sasa hivi hapa. Kumekuwa na mambo mengi yamejitokeza hapa katikati, lakini wakati huo pia tunajaribu kuyaweka sawa na kuona namna ambavyo tutaweza kuyakamilisha. Sasa ningependa tupate moja ya makala ambazo tumeshawahi kuzipata kidogo, lakini ningependa uzisikilize tena. Kuna moja kati ya rappers ambao wanatajwa kama ni miongoni mwa rappers bora, ingawaje ni mmoja kati ya rappers pia wenye vituko sana. Yeye kwa sasa hivi akiwa tayari ameshatimiza miaka 50 plus hivi, amekuja na album ambayo imewasurprise watu wengi. Kulikuwa kuna mwendelezo wa album, ni kama mwendelezo wa album yake awali, moja ya album zake ambazo zimewahi kutoka hapo nyuma ya Muddy Waters. Sasa hivi ameachia Muddy Waters 2 katika age ambayo ameshavuka miaka 50. Kiukweli amewasurprise watu wengi sana, lakini pia amezungumza namna ambavyo anajiweka sawa, ikiwemo kufanya mazoezi sana pamoja na kuachana na baadhi ya vyakula ili aweze kuendana na kasi ya mambo yanavyokwenda hivi sasa. Hapa namzungumzia Redman, ndugu zangu, na hii ni makala ambayo tunairudia kwa sababu Redman ameachia album wiki 2 zilizopita. Ni brand new album. Hivyo basi kwa wale ambao wanafahamu ama maclassicist wenzetu, tutapata nafasi pia ya kujikumbusha kile ambacho amewahi kukifanya. And when we get back pia tutaendelea na mazungumzo hapa nikiwa na Chizo Drama pia sambamba na Rashid Mbegani aka Mr. Presenter. Enjoy this one, I'll be right back. Back Again, another week, another big thing. Leo tunarudi tena kucheki baadhi ya watu classic kabisa kupata kutokea kwenye game ya muziki wa rap. Na leo tunamcheki moja ya rappers watukutu na wenye vituko mno ambaye anafahamika kwa jina la Redman. Kwa wapenzi wa rap music, jina la Redman si geni sana kwao, hasa wale ambao wamefuatilia rap ya Golden Era ambayo ilicheza hadi kwenye miaka ya 90. Na licha ya kuwa ni mwenye vituko sana, lakini bado ni mwenye kipaji cha hali ya juu. Jina lake halisi ni Reginald Noble ambaye alizaliwa tarehe 17 Aprili mwaka 1970, ambaye ukiacha urapa yeye ni DJ, mtayarishaji wa muziki na muigizaji pia, ambaye alifanya vizuri alipokuwa chini ya lebo ya Def Jam Records. Redman alikulia kule New Jersey na alipata elimu yake awali huko huko New Jersey, lakini katika hali ya utata utata sana. Lakini hata hivyo alifanikiwa kumaliza masomo ya awali. Alifanikiwa kuingia katika chuo kikuu cha Montclair, lakini alitimuliwa katika mwaka wake wa kwanza tu. Hii ni kutokana na kutokuwa na matokeo mazuri katika mwaka huo, na hapo akawa hana ishu na kuingia tu mtaani. Redman alirudi nyumbani na kuishi na mama yake aitwaye Darlene Noble, lakini muda mfupi baadaye mama yake alimtimua nyumbani baada ya kugundua kuwa alikuwa akiuza cocaine. Baada ya miaka miwili hadithi ya Redman ikaanza kubadilika, kwani akaanza kujishughulisha na udj. Hapo tayari alikuwa ameshatimiza umri wa miaka 18 na akaanza kufahamika kama DJ Cut Killer. Alianza kujizolea umaarufu baada ya kuwa anatumia midundo ya funk na hip hop na kufreestyle katika parties mbalimbali kwenye miji ya New York na New Jersey. Katika kipindi hicho basi, rapa na mtayarishaji mkubwa wa muziki Erick Sermon alimgundua baada ya kumuona akiwa kama DJ wa kundi maarufu la miaka ya nyuma la Lords of the Underground. Kwa mujibu wa Sermon, anasema alipomuona tu siku hiyo aligundua kuwa ana kipaji kikubwa na wakakutana siku iliyofuata na kufahamiana zaidi. Na miezi michache baadaye alihamia Long Island na akaamua kumchukua Redman akaishi naye katika nyumba yake. Sermon alikuwa anatua na kundi lake la EPMD na akamchukua Redman katika tour hiyo, akifanya kazi mbalimbali kama kuwabebea mabegi na nyinginezo. Lakini kuna wakati walikuwa wakimpa nafasi afanye freestyle kwenye jukwaa. Mwaka 1990 katika show moja ya EPMD, kama kawa, Sermon akamuita Redman afanye freestyle, lakini siku hiyo ikawa ni tofauti kabisa na maisha ya Redman yakabadilika rasmi siku hiyo. Redman alipiga freestyle akijitambulisha kama rapper kwa kutumia alphabet A mpaka Z, na hapo alishangaza kila mmoja siku hiyo, hata Sermon mwenyewe. Na kuanzia hapo Sermon akaanza kufanya naye kazi kama rapper rasmi kabisa. Wakaanza kutayarisha albamu yake ya kwanza kupitia lebo kubwa ya rap, What the Album, mara baada ya kupata shavu la kushiriki wimbo wa EPMD kutoka kwenye album ya Business as Usual kupitia ngoma za Hardcore na Brothers on My Jock.
Set up rhymes like fire to gunpowder. Boom. Did the baseline crank for being.
So Redman akaachia albamu yake ya kwanza hiyo ambayo ilikuja kufika ndani ya 40 bora na ikapata hadhi ya gold kimauzo, kwa maana iliuza zaidi ya nakala 500,000. Na mwaka huo jarida maarufu la hip hop la The Source likampa taji la rapa bora wa mwaka. Kutoka hapo Redman hakulaza damu, akaachia albamu ya pili mwaka 1994 iliyoitwa There is a Dark Side. Mua wa kwanza humo ulikuwa Roc-A-Fella, ulisempa wimbo wa Leon Haywood wa I Wanna Do Something Freaky to You na pia George Clinton wimbo wa Flashlight. Hizi ni nyimbo mbili ambazo ni miongoni mwa nyimbo zilizokuwa sampled sana kwenye historia ya muziki wa rap. Katika albamu hii pia Sermon alimpa fursa ya kujitayarishia ngoma zake mwenyewe, na hapo tayari akawa ameanza kuiva katika upande wa utayarishaji, huku pia akimtumia mwalimu wake ambaye ni Erick Sermon. Albamu hii nayo ilipata hadhi ya gold licha ya ukweli kwamba aliifanya katika kipindi kigumu, ukweli ambao aliusema mwenyewe. Anasema alikuwa katika uraibu wa madawa ya kulevya kwa jina la lisilo rasmi wanasema uteja, na aliwahi kuisema kuwa hapendi kusikiliza kwa kuwa humkumbusha siku zake za giza. Redman tayari akawa katika ramani akitazamwa kama mmoja ya marapa mahiri, na mnamo mwaka 1996 akaachia albamu yake ya tatu iliyoitwa Muddy Waters ambayo ilipokelewa vizuri sana na wadau wa hip hop. Albamu hii ilikuwa na single kama Whatever Man,
Yo, yo, you ready to roll this weed up? Whatever, man. You ready to knock this nigga out? Whatever, man. Yo, you ready to well, it's Dr.
It's Like That
Spot, the punk cock lyricist, my man.
na Do What You Feel. Na albamu hii nayo ikaenda hadhi ya gold, ikiwa ina maana imeuza zaidi ya nakala 500,000. Na wakati huu albamu hii inafanya vizuri, Redman akaunda urafiki na Method Man sambamba na Tupac Shakur. Wawili hao wakashiriki katika wimbo wa albamu ya Tupac Shakur ya All Eyez on Me ya Got My Mind Made Up, moja ya nyimbo maarufu katika albamu hiyo.
Mnamo mwaka 1998 Redman akaachia albamu ya kwanza ya collaboration akiwa na kundi la Def Squad. Albamu hii iliitwa El Nino, na mara baada ya hii ikafuata albamu yake nyingine iliyoitwa Dark's the Name 2000, ambayo ilikuwa ni albamu yake ya nne na ambayo ilimpa mafanikio makubwa, kwani iliuza nakala zaidi ya milioni 1 na kuvunja rekodi zake mwenyewe zilizopita. Ilifika hadi namba 11 katika 200 bora na ilisababishwa na mikwaju maarufu ya The Goodness na Let the Monkey Out ambazo zilifika na kuingia kwenye chati ya 100 bora. Urafiki na mshikaji wake Method Man uliendelea baada ya kufariki kwa Pac, na mnamo mwaka 1999 walitoa albamu ya pamoja iliyoitwa Blackout.
Yo, I was gone too, but we roam. Cellular phones, doc meth, back in the flesh, blood and bones, don't
Mwaka 2001 Redman akaachia albamu yake ya tano akiwa solo iliyoitwa Malpractice ambayo ilienda hadi namba 4 katika 100 bora na ilifika hadhi ya gold, shukurani kwa single za Let's Get Dirty
Let's get dirty. Say, let's get dirty. Let's get dirty. You ain't come to party.
na Smash Something. Kutoka hapo Redman alifanya mixtapes kadhaa sambamba na collabos, ikiwemo wimbo maarufu ambao ulifanya vizuri duniani kote wa Christina Aguilera wa Dirty. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2002. Wakati huo huo, rapper Eminem alimtaja Redman kama ni mtu anayemhusudu sana kwenye rap music, akiwa ni moja kati ya marapa ambao wanafanya vizuri. Bado Redman alikuwa akiendelea na utayarishaji wa muziki wakati huu, na sasa ikawa kwa wasanii wenzie ikiwemo wa kundi lake, lakini hata wasanii wengine ikiwemo mcheza kikapu maarufu Shaquille O'Neal ambaye pia alikuwa ni rapper, walipata huduma yake wakati huo. Mwaka 2007 Redman akaachia album nyingine ya Red Gone Wild. Mwaka 2009 mwezi Mei, Redman akarudi tena kufanya kazi na rafiki yake mkubwa Method Man na wakaachia album ya Blackout 2 ambayo wiki yake ya kwanza ilitua namba 7 katika 100 bora za Billboard na ikasogea hadi nafasi ya pili wiki zilizofuata. Iliuza zaidi ya nakala 63,000 katika wiki yake ya kwanza. Albamu hii ilikuwa na ngoma kadhaa kali ikiwemo Ayo, moja kati ya ngoma maarufu wakati huo. Mwaka 2010 mwezi Disemba, Redman akaachia albamu yake nyingine ya Redman Present Reggie. Redman akaendelea kupiga project kadhaa na mwaka 2014 Redman aliachia albamu yake nyingine ambayo ilikuwa ni ya nane ya Madface, na kisha kufuatiwa na albamu ya tatu akiwa ni Method Man ya Blackout 3, ambayo pia walikuwa wakitarajia kuachia movie series ya How High ambayo tayari walikwisha cheza movie yake. Filamu hii ndiyo ilileta kazi maarufu ya How High Remix ambayo ilimshirikisha mwanamuziki sana. Ameigiza katika movies kadhaa kama How High, Seed of Chucky, Beef 2, Colors of Rage na nyingine nyingi. Moja ya matukio makubwa ya kukumbukwa ya Redman ni pale aliposhiriki katika kipindi cha MTV cha miaka ya nyuma ambacho kilikuwa maarufu mno cha MTV Crib, ambapo wasanii na watu maarufu huonyesha mijengo na mali zao za kifahari, ambapo yeye sasa Redman aliushangaza ulimwengu alipowakaribisha MTV katika nyumba yake ambayo ilikuwa ni ndogo sana, yenye vyumba viwili tu, tofauti na mastaa walivyozoeleka, lakini pia haikuwa na mpangilio wa vitu na ilikuwa imechafuka vibaya sana. Cha kushangaza, binamu yake alionekana amelala chini. Hakika hiyo ilikuwa kali sana na inabaki kuwa kipindi maarufu zaidi cha MTV Crib katika historia kutokana na vituko vyake. Redman amewahi kuwania tunzo kubwa mara mbili ambazo lilikuwa ni Grammy Awards mwaka 2003 akiwa na Christina Aguilera ikiwa ni Best Pop Collaboration, lakini pia awali ilitangulia ngoma ya De La Soul ambao alimshirikisha Redman kupitia wimbo uliokuwa unaitwa Ooh.
Party people, your dreams have now been fulfilled. Get your ass up and let's get ill. That's right.
Redman, moja kati ya rappers ambao ni maarufu wa siku nyingi na wazoefu pia, lakini ameweza kufanya vitu vikubwa sana. Nikwambia tu kuwa karibuni hapa aliachia album yake ambayo ilikuwa inaitwa Muddy Waters 2. Okay, katika umri ambao tayari ameshavuka miaka 50 na tumeweza kusikia vile vitu ambavyo yeye ameweza kuvifanya. So right now nitajaribu kushare mawili matatu hivi. Kipara vipi rafiki yangu? Kipara umelala sana mshikaji wangu.
Ah, maisha rafiki yangu.
TMK rafiki yangu umelala. Mi mbona niliamka mapema tu saa 2 niko macho mwanangu.
Kuna ngoma moja ya TMK inaitwa walisema inaitwa Umri.
Umri au?
Ukicheki majukumu yananiandama.
Kwanza hayo majukumu yamekufanya ulale au majukumu yameniamsha mimi mapema? Maana kuna vitu viwili hapa. Sije kama unanipigia mimi spana.
No, majukumu yamenifanya mimi nichelewe. Sasa kuhusu wewe kuwahi, that's another issue.
Haya majukumu ya nyumbani.
Mimi majukumu yamefanya niamke mapema sasa, yani nimelala saa 10 sijui afu kaamka saa 2.
Mimi nimelala saa 9.
Lakini yote heri pia. Bana, tumemsikiliza Redman hapa kidogo. Najua bana leo nahisi kuna shida shida zimejitokeza hapa, tutakuja kumwambia msikilizaji pia. So ilibidi tucheze makala inayomhusu bwana Redman hapa. Najua bana, you know about Redman eh? Mimi nataka uniambie kuhusiana na Redman katika umri wa miaka 50 plus ana drop album na inaonekana kama imewashtua watu wengi sana, sivyo ambavyo watu walikuwa wanatarajia.
Reggie.
Watu wanamuona babu na nini, unajua.
Well, I think Redman, Ice Cube, Snoop Dogg, umri ule pamoja na umri ule bado wanafanya kazi kwa ufanisi. And kitu kimoja ambacho Redman ananifurahisha ni kwamba rapper Eminem kwenye ngoma yake nadhani ni Till I Collapse anasema Reggie, Tupac, Andre 3000 and me, yani Eminem, kwamba katika marapa ambao yeye Eminem anawakubali Reggie, kwa sababu Redman ni Reggie.
Yeah.
Yupo kwenye hiyo top 3 ya Eminem hiyo. Sio mchezo unajua.
Alafu kitu kingine kizuri kuhusu Redman, Redman ameweza kucoexist na Wu-Tang bila kuwa member wa Wu-Tang for almost 30, 40 years now. Yeye sio part ya Wu-Tang, lakini yuko pale since day one.
Affiliate. Sio mchezo. Sio mchezo.
Lakini pia duo kati ya Redman na Method Man, one of the best. Naona Method Man aliamua kumvuta ndugu yake kwenye series. Kama unakumbuka alikuwa anafuatilia Power. Redman alishiriki kama kaka yake Method Man, lakini inasemekana chanzo cha Redman kuondolewa ni baada ya yeye kukataa chanjo. So hizo controversies za chanjo akasema basi akakaa pembeni. Ni mtu fulani hivi ana msimamo yani.
Okay.
That's one of the thing I appreciate about Redman.
Chanjo ilikuwa ina mambo mengi sana. Hivi ni nani mwingine mchezaji wa NBA alikataa chanjo ni nani? Wiggins eh?
Nadhani Kyrie pia,
Kyrie Irving and Andrew Wiggins, sio?
yeah.
Andrew Wiggins ama? Yeah. Anyways, hayo ni mambo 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 mambo.
Mambo yapo.
Viji mambo, okay, sawa. Of course ni moja kati ya rappers wakali sana na kama umesema ni affiliate wa Wu-Tang katika wakati ambao ni wa muda mrefu sana. Ni kama mtu ambaye alikuwa na fit kwenye ile crew, yeah?
Yeah. Yeah.
Yeah, kwenye ile family ama clan. Maana wenyewe wanajiita ni clan. So it's not even a family, it's a clan. Sawa, Chizo, unasemaje bwana? Redman unaweza kumtazamaje pia?
Kama alivyozungumza brother hapa, ni wakali wengi sana tushawashuhudia wakiwa wanampa maua yake mshikaji, pamoja na kwamba wao wanamuita ni one of the craziest hip hop figures, sababu ya amekuwaga ni mtu fulani wa matukio tukio fulani ya ajabu ajabu, lakini bado hajaweza kuficha uwezo wake, kwa sababu wakali kibao wameweza kulizungumza hilo.
Of course. One of the craziest kabisa. Okay.
Ukiacha kwenye Till I Collapse, nafikiri kwenye Heart Part 3 Kendrick Lamar pia
Amemtaja.
amepay homage kwa mshikaji, lakini pia wakali kama Jay-Z, Busta Rhymes kwa nyakati tofauti pia wameweza kumzungumzia Redman kama moja ya wasanii fulani wakali sana.
All right.
Yeah.
Okay. Mr. Redman, ukiachana na yote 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 pia kama ambavyo Muru amesema ni mwigizaji mkali sana, lakini duo yake hii bwana na Na Method Man inawafanya waonekane kama ni mapacha hivi, mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya, namna ambavyo wamekuwa wakishirikiana kwa pamoja ni moja kati ya vitu ambavyo ni vya watu wachache sana. Kuna nyingine zimeshawahi kutokea, lakini huwa hazidumu sana za aina hii. Right.
Wanasema ni kama rock and roll. Unaona kwa mfano kama kwenye The Heart Part 3 ya Kendrick anasema I'm like Redman mixed with Method Man. Umeelewa? Yaani ni kama huwezi ukamtaja mmoja mwingine ukamwacha, yani kama mapacha fulani kwenye kila.
Yeah. Okay.
Kama usiku na mchana.
Yeah.
Yaani ili siku moja ikamilike lazima kuwe na usiku na mchana. Hapa kwetu mfano wao ni Mandojo na Domokaya. Mwenyezi Mungu amrehemu Mandojo. Wale watu ni inseparable. Yaani nadhani kilichowatenganisha labda ni kifo.
Yeah.
Ukimuona Domokaya una assume umemuona Mandojo.
Mandojo, yeah.
Na ukifanya nao interview kitu kimoja akisema huyu mwenzake anakimalizia. That is how Method Man na Redman wana roll. Wako hapo yin na yang, wana filosofia wanasema yin yang twins.
Yin Yang Twins.
Mapacha wasiofanana lakini wanakamilishana.
Yin Yang. Bana, manikumbusha kundi la Ying Yang Twins bwana. Da. Walikuwa na wimbo wao ule wa ku whisper ule. Whisper song.
Whisper song, yeah.
I say. Back in the days.
Oh, muziki umetoka mbali.
Eh?
Whisper song, yani those guys are whispering.
Whisper song. When you do my
Wimbo watu wana whisper, the whisper song.
Jamaa walishika kwa sababu ilikuwa ni kitu cha tofauti ambacho hamna mtu aliki experience. Rashid anacheka, kwa hiyo kusikia kwa wimbo?
Shida anacheka kwa sababu hajawahi kusikia vitu kama hivyo.
Eh?
Kusikia lakini mnavyoizungumzia ni
Eh? Ndio iko hivyo.
Yaani ni whisper song.
Yani kwenye chorus jamaa tunasema when you see my eye, when you see my, yani hivyo hivyo. Alafu hata verse ndio hivyo hivyo, yani hivyo yani. Ndio maana inaitwa whispering song.
Ananongoneza the whisper song.
Na uli na
Waliamua tu kuwa comedians.
na
Be honest.
hata aliamua kuwa comedian.
Yeah.
Ule wimbo ulifanya vizuri kwenye charts nini?
Ni sawa, no, nafikiri nakataa.
I know.
Sasa kama juzi hapa
Ulifanya vizuri ndio.
Ule si ilikuwa ni crunk, ilikuwa ni era ya crunk. So crunk ilivyokuja ilikuja na vituko vingi sana.
kabisa.
Lakini sasa unajua ubovu wa hizi era bwana. Crunk kadri ambavyo tunavyoenda mbele unajua kumbe bora ilikuwa afadhali ile. Hivi unajua hilo?
These days muziki.
Ilikuwa afadhali Frank.
No, yani kwa mfano baada ya kutoka kwenye crunk na kuja kwenye trap, unaona bora afadhali ilikuwa ni crunk kuliko trap. Sasa baada ya trap nini kinafuata?
Jump, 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 jump.
Wa sasa hivi kuna UK drill.
UK drill ile ilikuwepo muda mrefu sana. Sema tu jamaa walikuwa hawakuichukua ile sound. Unajua wale, I remember nilianza kufahamu hiyo Josh Blaze producer wetu ana rafiki yake mmoja anaitwa Rage, African Rage, ambaye ni Mtanzania anaishi UK.
Yeah. African Rage. Yeah. UK, UK, UK.
Yule jamaa alikuwa anazipiga kwa sababu yeye amekaa UK muda mrefu, kwa alikuwa yule jamaa alijaribu kuintroduce drill ile walikuwa wanaita grime music. Kwa wakati huo walikuwa wanaita grime music. Akajaribu kuintroduce bongo, bongo ikawa hawajamuelewa. DJ Josh Blaze akajaribu kuzibonda sana, alianzisha kipindi kwenye ile radio ambayo alikuwa anafanya kazi. Walikuwa wanapiga masaa mawili every Friday, wanapiga hizo grime music. Wabongo hawakuelewa, lakini walijaribu kupromote kwa nguvu sana. Mpaka wa America walivyoanza sasa na wao kuifuata. Actually ambaye nafikiri ameifanya ile grime ikaja ikawa drill na nini, wakawa inafahamika zaidi. Nafikiri sijui kina Pop Smoke wale, nafikiri Pop Smoke alivyotoka ndio ikawa ina nguvu sana, lakini ni muziki ambao upo kitambo kwa UK wale. Kulikuwa kuna nani wale jamaa, jamaa jina lake limenitoka kidogo, lakini hata kuna ule rapper mwingine anaitwa nani, Tinie Tempah.
Huyu Nigeria yule.
Wale wote wale unajua walikuwa wanafanya hiyo aina ya muziki kwa kitambo kidogo, sema tu ndio hivyo, hawakuwa wamekubalika. By the way, ni muziki fulani hivyo wa kinephew nephew yani, sio unajua.
Muziki wa kinephew kabisa.
Kumbe umezunguka.
Amna, so
Walikuwa wanakuja huko.
Sema fresh tu.
we grime music unaijua?
Sawa, mimi
Ulikuwa unaijua kama sio, unajua watoto wakishua.
Mtoto akishua.
Watoto wakishua mwanangu, walikuwa wanapenda grime kwa sababu hiyo mara nyingi mtoto ambaye amekaa UK ama anafuatilia vitu vya UK.
Kwa sababu hata DJ Jos Blaze mwenyewe amekaa UK. Kwa hiyo I understand kwa nini alikuwa anaipublish sana.
Yes, Jos Blaze pia amekaa UK, yeah. Kwa hiyo watu wa UK wanaelewa.
Mimi nimekaa UK lakini.
Labda Ukonga.
Au Ukerewe.
Ukonga pia si ni UK.
Umeniwahi.
Au Ukerewe.
Kuna ya Ukonga, ya Ukerewe pia. Zote ni UK hizo.
Kwa mimi mnanikataa.
Zote ni UK.
Ukienda Pemba kuna sehemu inaitwa Ukutini. Yote ni UK pia.
Ah, okay. Kwa mimi sifanani na watu wa UK.
Hebu tuambie umekaa ya Ukutini Pemba, Ukonga.
Ukienda Bagamoyo kuna sehemu inaitwa Ukuni.
Okay.
Zote ni UK, brother.
Yote ni UK hizo. Kwa hiyo Rashid unaweza ukatuambia baadaye.
Hiyo baadaye sitawaambia.
Ipi
Nimekaa, nimestay, sawa.
umekaa. Anyways, tulikuwa tuna mcheki mkali Redman
Redman.
Redman.
na ni moja kati ya watu ambao kusema kweli wamefanya vitu vingi sana, wamefanya vitu vikubwa sana. Kibongobongo hivi nani tunaweza tukamfananisha na Redman?
Anasema
Kuanzia style, mambo yake, lakini pia na talent.
Kuna mshua mmoja style. Kuna mshua mmoja Arusha anaitwa Andrew Msechu aka Spark Dog, Spark Dog Maarifa.
Spark Dog. Anaweza kuwa anafanana.
Anaweza, kwa sababu matukio ya Spark ndo matukio ya Redman. Sijui kama watu wengi wanamfahamu Spark kwenye mainstream music, lakini Spark ni mtu fulani hivi ambaye amefanya mziki kwa muda mrefu. Anaweza akawa sasa hivi ana miaka kwa makadirio 50 mpaka 55. Spark Dog Maarifa ambaye ni mwanzilishi wa kundi la Hardcore Unit, ambayo Hardcore Unit alikuwa Spark, JCB na Lodize. Baadaye Spark akaanzisha Kid Can Kill, KCK. Lodize akaanzisha Nako Tunako, JCB akashirikiana na Chindo akaanzisha Watengwa. Kwa hiyo Spark ni mtu mmoja ambaye hapati acknowledgement sana kwenye mziki, lakini
Ni muhimu kwenye historia. Mimi napenda kwa vile anavyo create slangs.
ni muhimu sana.
Yeye ni mmoja kati ya watu ambao wame create slangs nyingi sana hasa kwa vijana wa Arusha pale.
Sahihi.
Kwa hiyo ni mara chache sana unajua zinatokea hata huko mtoni huko mzee, marapa ambao wanaweza kuwa na hiyo influence hiyo ni wachache sana.
Ya kutengeneza maneno ambayo yanatumika.
Kama Snoop Dogg alivyoishikilia bango ile Shizo Manizo kipindi hicho mpaka ikatuzalishia hapa watu kibao kina Majizo, kina Pop Dizo, Big Daddy Dizo, au sio,
For shizi manizi. Majizo.
Macdizo.
Mark Dizo na wengine kibao. So mimi sikuwahi kujiita Jabizo.
Jabizo.
Mimi kile nilikuwa nasoma, kwa hiyo I was just celebrating to the music na nilikuwa namsikiliza Majizo, Pop Dizo.
Ah, inawezekana ikawa ulikuwa na jina sema alikuwa alijisogea tu.
Yeah. Ndio kitu ambacho kinaweza kikawa cha kufikirisha kwamba itakuwaje na nini, lakini tunaamini sanaa ni sanaa tu, hata kama ukiwa na majukumu ya aina gani, ukiamua kufanya lako bwana, unaweza ukalifanya, au sio bwana?
Yeah. Sure.
Yeah. Au unasemaje, utamani kumuona jamaa pale?
Natamani nione akiota ndoto hazina rangi afu akiamka azipake.
Ah.
Yeah, I think wanamuita Shaban Robert wa era yetu. Mwana FA ana command catalog kubwa sana ya mziki ambayo akianza kuperform it takes you back.
Bana
Inakukumbusha miaka mingi sana ambayo sijui kama neno sahihi, lakini wanasema when music was music. These days music is just business.
Karudi kule kwenye lawama alikosema mimi niko kwenye lawama.
Lakini sikusema kwamba mimi silaumu, mimi nalaumu. Actually, if you think mimi silaumu, mimi nalaumu. When music was music, right now music is business.
All right.
I think ilikuwa ni kipindi ambacho lyrics was more important than the beats sasa hivi.
Sasa afadhali umemalizia vizuri. Yeah.
Ndo zile raha.
Amemalizia vizuri amesema I think right now music is, nikajua anataka kusema music is trash.
No, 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 no.
Kumbe ni business kasema.
Muziki sasa hivi ni biashara. Kila mtu anajaribu kwamba kwenye kila line anayoandika, kwenye kila snare, kila kick, kila beat, anatafuta something out of it. Lakini zamani everything was done out of love. Watu walifanya tu kwa mapenzi, na ndo maana muziki wa zamani ulikuwa una capture emotions, kwa sababu mtu alikuwa anamwandikia mtu ambaye anamfikiria.
Okay.
Sasa hivi tunataka numbers, tunataka charts, tunataka streams, tunataka views, tunataka pesa, tunataka trend.
Nataka trend.
Everything right now ni trend, kwamba hii ngoma usipofanya hivi haiendi. Kuna yale maneno kwamba hii ngoma usipofanya hivi haiendi mjini.
Na watu wapo wanapokea.
Zamani ngoma ilifuatwa na watu wa mjini. Tulimsikiza nani hapa? Nadhani Stopa, kwamba Mo Records ya Mwanza ilikuwa inafanya ngoma, inatengeneza ngoma, watu wa Dar wanaitafuta ngoma kutoka Mo Records ya Mwanza. Right now kila msanii anataka kuja Dar kuja kufanya mziki, lakini kipindi hiko kina Stopa wanafanya mziki, wakija huku wanafanya interview, wanarudi
Au producer Amba, watu walikuwa wanafunga safari wanamfuata Iringa.
Amba, wanaenda Iringa, yeah.
Iringa, yeah.
So sasa hivi mziki umekuwa sio muziki wa biashara, muziki umekuwa biashara. Thamani ya mziki sasa hivi iko reduced to views, streams, trends, money, kila kitu. Kwa hiyo unatengeneza wimbo kwa ajili ya show, show ikiisha na mziki umeishia hapo.
Imeisha.
So
Huwa anasema kwamba mtu akiwa na kitu cha tofauti basi ategemee kupigiwa hodi zaidi na watu wengi.
Kama wewe umevaa shati kali, kwa hiyo mabinti watakupigia hodi ndugu yangu.
Da.
Sawa sawa. Bana mimi
Basi mimi naondoka jamani, kwa sababu kesho au
Bana mimi naomba niwashukuru sana. Mbona cheka mshikaji wangu?
Hilo hamna, mimi najua hilo ulitaka kumwambia muda mrefu sana.
Alikuwa anamtafutia engo.
Alikuwa anamtafutia engo.
Jana alipiga shati fulani hivi mwanangu, la sikukuu kabisa yani.
Oh, shida ana shati zake hizo mzee.
Zile za Bongo Flava Owners.
Bahamas. Bahamas yani
kwa mna asema hamjaniambia jana sasa.
hamna beach lakini
Tumekuja kukuambia redioni ili watu wajue umependeza.
Rashid, mimi nakushukuru sana brother kwa kushare nasi. Tunaomba ndio kitu ambacho kinaweza kikawa cha kufikirisha kwamba itakuwaje na nini, lakini tunaamini sanaa ni sanaa tu, hata kama ukiwa na majukumu ya aina gani, ukiamua kufanya lako bwana, unaweza ukalifanya, au sio bwana?
Yeah.
Sure. Yeah. Au unasemaje, utamani kumuona jamaa pale?
Natamani nione akiota ndoto hazina rangi afu akiamka azipake. Yeah, I think wanamuita Shaban Robert wa era yetu. Mwana FA ana command catalog kubwa sana ya mziki ambayo akianza kuperform it takes you back.
Bana
Inakukumbusha miaka mingi sana ambayo sijui kama neno sahihi, lakini wanasema when music was music. These days music is just business.
Karudi kule kwenye lawama alikosema mimi niko kwenye lawama.
Lakini sikusema kwamba mimi silaumu, mimi nalaumu. Actually, if you think mimi silaumu, mimi nalaumu. When music was music, right now music is business.
All right.
I think ilikuwa ni kipindi ambacho lyrics was more important than the beats sasa hivi.
Sasa afadhali umemalizia vizuri. Yeah.
Ndo zile raha.
Amemalizia vizuri aliposema I think right now music is, nikajua anataka kusema music is trash.
No.
Kumbe ni business kasema.
Muziki sasa hivi ni biashara. Kila mtu anajaribu kwamba kwenye kila line anayoandika, kwenye kila snare, kila kick, kila beat, anatafuta something out of it. Lakini zamani everything was done out of love. Watu walifanya tu kwa mapenzi, na ndo maana muziki wa zamani ulikuwa una capture emotions, kwa sababu mtu alikuwa anamwandikia mtu ambaye anamfikiria.
Okay.
Sasa hivi tunataka numbers, tunataka charts, tunataka streams, tunataka views, tunataka pesa, tunataka trend.
Nataka trend.
Everything right now ni trend, kwamba hii ngoma usipofanya hivi haiendi. Kuna yale maneno kwamba hii ngoma usipofanya hivi haiendi mjini.
Na watu wapo wanapokea.
Zamani ngoma ilifuatwa na watu wa mjini. Tulimsikiza nani hapa? Nadhani Stopa, kwamba Mo Records ya Mwanza ilikuwa inafanya ngoma, inatengeneza ngoma, watu wa Dar wanaitafuta ngoma kutoka Mo Records ya Mwanza. Right now kila msanii anataka kuja Dar kuja kufanya mziki, lakini kipindi hiko kina Stopa wanafanya mziki, wakija huku wanafanya interview, wanarudi
Au producer Amba, watu walikuwa wanafunga safari wanamfuata Iringa.
Amba, wanaenda Iringa, yeah.
Iringa, yeah.
So sasa hivi mziki umekuwa sio muziki wa biashara, muziki umekuwa biashara. Thamani ya mziki sasa hivi iko reduced to views, streams, trends, Money, kila kitu. Kwa hiyo unatengeneza wimbo kwa ajili ya show. Show ikiisha, na mziki umeishia hapo.
Imeisha.
So
Huwa anasema kwamba mtu akiwa na kitu cha tofauti basi ategemee kupigiwa hodi zaidi na watu wengi.
Kama wewe umevaa shati kali, kwa hiyo mabinti watakupigia hodi ndugu yangu.
Da.
Sawa sawa. Bana
Basi mimi naondoka jamani, sema kesho usahau.
Bana mimi naomba niwashukuru sana. Mbona cheka mshikaji wangu?
Hilo hamna, mimi najua hilo ulitaka kumwambia muda mrefu sana.
Alikuwa anamtafutia engo.
Alikuwa anamtafutia engo.
Jana alipiga shati fulani hivi mwanangu, la sikukuu kabisa yani.
Oh, ana shati zake hizo mzee.
Zile za Bongo Flava Owners.
Bahamas. Bahamas yani
Kwa mna asema hamjaniambia jana sasa.
hamna beach lakini
Tumekuja kukuambia redioni ili watu wajue umependeza.
Rashid, mimi nakushukuru sana brother kwa kushare nasi. Tunaomba wakati mwingine tunaomba mtuie radhi kwa kukosekana kwa One The Incredible leo kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu, lakini pia tunakushukuru kwa wakati wako pia. Asante sana Chizo.
Yeah.
Thanks for kuwepo hapa leo. Nephew pia, maana nephew umechoma mafuta, man, umechoma mafuta nini?
Leo.
Na asante sana ndugu yetu bwana Moruo King. Sasa leo nataka tuondoke tofauti sana. Hii ni moja kati ya zile classic songs, R&B song. Anaitwa Monica, wimbo anaitwa Angel of Mine. Asante sana. Basi leo tunamalizia hivi. Tunaona hali ya hewa huko.
Basi leo jamani tuna
Piga story na huyo your angel of yours.